That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya Bongo Media 1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, moja ya trend story ambayo nakusogezea right now of course kutokea Bongo ya Media 1. E bana, ni mchongo ambao unamhusu mama mzazi wa msanii Zuchu kutokea pale Usafini anayefahamika kwa jina la KhadijaKopa ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za taarabu. E bana, siku ya jana kupitia interview ambayo alifanya mama yake na Zuchu maarufu kama KhadijaKopa, of course aliweka wazi kwamba the way ambavyo msanii Alikiba siku za nyuma alishawahi kutaka kufanya kazi na msanii Zuchu, lakini pia mama huyo ameweka wazi kwamba miongoni mwa watu ambao walimtabilia Zuchu mambo makubwa ni pamoja na msanii Alikiba. Of course Alikiba alimwambia mama yake mzazi na Zuchu akidai kwamba Zuchu siku za mbeleni atakuja kuwa msanii ambaye ni tishio miongoni mwa wasanii wa kike kwa hapa East Africa, na hicho kitu mpaka this time around kimeanza kuonekana kwa sababu moja kitu ambacho Zuchu amekifanya weekend iliyopita pale Mlimani City of course ni kitu cha kihistoria kabisa, kwa sababu msanii Zuchu of course alifanya bonge moja la performance kali, lakini pia alifanya concert ambayo hata lebo ya WCB Wasafi hawakutegemea mapokezi yale, au sio? Lakini pia KhadijaKopa amedai ya kwamba mpaka this time ninavyokuambia msanii Zuchu anawishi siku moja aweze kufanya kazi na msanii Alikiba, lakini pia ameshahitaji kolabo kutoka kwa mtu mzima Alikiba. Sasa I don't know kama kolabo hii huenda itakuja kutokea ama vipi, kwa sababu tunaona mpaka this time Zuchu tayari yuko pale Usafini na anasimamiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia kumekuwa hakuna maelewano mazuri kati ya msanii Diamond Platnumz na msanii Alikiba, so inakuwa ni ngumu kwa msanii huyo kuweza kufanya kazi na msanii Alikiba. Lakini pia tukae mkao kula, huenda kolabo hiyo siku za mbeleni ikaja ikatokea, tukimsikia Zuchu akiwa amemshirikisha msanii Alikiba, lakini pia Alikiba akiwa amemshirikisha msanii Zuchu, kwa sababu before Alikiba alishahitaji kufanya kazi na mwanadada Zuchu hata kabla hajatambulishwa pale Usafini. Bana, wewe unahisi kolabo hiyo ya msanii Zuchu akiwa amemshirikisha msanii Alikiba au Alikiba akiwa amemshirikisha msanii Zuchu, of course itakuwa na ukali kiasi gani? Bana, niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, mini Facebook, Instagram, na Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Na cha muhimu bana, usisahau kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Bana, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.